Mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Leba imehimiza vijana humu nchini kuchukua nafasi nyingi za kazi zinazopatikana ughaibuni kama njia ya kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Na je, wananchi wana maoni yapi kuhusiana na matamshi haya? Felicitas Wanza aliweza kutangamana na baadhi ya Wakenya na hii hapa taarifa yake.
Ukosefu wa kazi nchini umekuwa donda sugu kwa muda mrefu, huku viongozi wakitakiwa kuwekeza zaidi ili kutoa ajira kwa idadi kubwa ya vijana ambao wamepata elimu na kuishia kukosa kazi. Baadhi ya wazazi walaumu serikali kwa matamshi yake na kuwataka Wakenya, haswa vijana, kutafuta ajira kwenye nchi za nje, wakisema kuwa wazazi wengi wamewekeza zaidi kwenye masomo ya wanao ili wapate ajira siku za usoni na kuwasaidia.
Hiyo kitu serikali haingetoa saa hii iseme eti hakuna kazi Kenya ama hakuna kazi, sababu mzazi mmoja labda anasomesha mtoto wake akitarajia atapata kazi amsaidie, ama mzazi mmoja ameuza shamba amemjaribia mtoto wake labda atasoma amletee faida, na inaonekana kweli huyu mzazi ameuza shamba kama eka moja imeenda, ametarajia kupata kitu na inasemekana kazi hakuna. Sasa jamani, mimi nauliza kama mzazi mwenye nasomesha saa hii mtoto wangu ako shuleni, ama wazazi wanaulizana sasa, kama hakuna kazi, maana gani tusomeshe watoto wetu? Maana gani tuuze shamba na pesa sasa hivi ni ngumu hivi?
Aidha, wametaka maafisa wa serikali waliostaafu kutopewa kazi zingine serikalini, wakisema kuna vijana wengi ambao wamesoma na hawana kazi.
Kuna watu baadhi ya wazee ambao walistaafu kutoka kwa serikali, yaani wamefanya kazi miaka yote, wamezeeka, wamerudi nyumbani, na unapata yule aliyestaafu tena amerudi kwa hiyo kaunti, unapata eti yeye ndio minister wa health, unapata eti yeye ndio anasimamia michezo, unapata eti yeye ndio anasimamia kitu fulani.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felistas Mwanza.